Bana mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye exclusive interview kubwa zote ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Basi si sehemu nyingine ambayo unaweza kuzipata bali kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Tuko na moja kati ya wachekeshaji wakubwa nchini Tanzania, anamzungumzia Chapombe, Masele Chapombe. Wengi tunamfahamu hivyo kwa sababu sura yake kwenye uigizaji always inakuwa inaendana na kile ambacho anakuwa anakiigiza. Labda kwa sasa ana nini ambacho anafanya kwenye tasnia hii ya uchekeshaji, project zake mpya na mambo mengi ambayo yanamhusu yeye pamoja na sanaa yake kwa ujumla. Masele, ni aje?
Fresh, nashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Okay, kuna mashabiki zako wamefurahi sana kukuona this time hapa kupitia Bona TV. Hebu waambie labda Masele kwa sasa yuko wapi, anafanya nini, project zako ni zipi?
Okay. Masele sasa hivi kwanza hapa karibuni naamini kwamba kuna kazi ya kwanza wameshaiona ambayo inaitwa Tungi Daily, lakini bado haijafikia mikononi kabisa mikoani kufika, lakini YouTube inapatikana pia. Lakini pia nilikuwa bado naendelea na maandalizi ya movie nyingine ambayo naamini wataipata kuijua si muda mrefu inatoka. Pia kwa sasa hivi wanaanza kunipata Jeva kwa sababu pia hapa ndio nyumbani ambapo tunatengeneza vipindi vyetu ambavyo wataweza kuona vipata vichekesho tofauti tofauti kwa njia ya YouTube. Kwa hiyo naamini kwamba mambo mengi zaidi watayapata, na lakini kikubwa zaidi kwamba tu kwa sasa hivi ninaandaa vitu vingine vizuri kwa sababu nimeanza na movie moja, kwa hiyo imebidi sasa niendelee kutengeneza nyingine mbili tatu nyingine ambazo zitakuwa nzuri zaidi ili tuendelee kufurahi. Kwa hiyo sasa hivi niko kwenye process ya kusambaza hii movie mpya ili wafikie mikoani vizuri zaidi. Na pia kwa sasa hivi pia wanaweza kunipata Jeva, ukiingia YouTube ukiandika Masele Chapombe pale basi utaendelea kupata vichekesho vyetu. Ninaamini kuna vitu vingi utaendelea kuvipata kuanzia sasa kwa sababu ndio mwaka una mwezi kama huu pia tuko katika mfungo, kwa hiyo tunatulia kidogo. Yep.
Ni wachekeshaji ambao mlifanya vizuri sana kwa miaka ile, lakini kwa kipindi hiki kuna wachekeshaji wengi wapya wamekuwa wakiibuka kwenye sekta mbalimbali. Labda msimamo wenu kama nyinyi wachekeshaji wa zamani ama malejendari ama umoja wenu uko wapi? Mna umoja ambao wachekeshaji nyinyi wa kitambo kile mnashirikiana kufanya kazi kwa pamoja, ama kila mmoja yuko busy na mambo yake?
Ubize kila mtu na mambo yake upo, lakini umoja pia upo kwa sababu kila mtu ana vipindi ambavyo anaviandaa, lakini umoja wetu pale inapo inahitajika kuwa pamoja, basi tunaweza tukashirikiana tukakutana tukafanya jambo ambalo linatuhitaji kuwa pamoja.
Ni mchekeshaji gani wa kitambo kile mpaka sasa hivi bado ni mwanao, mnapiga story, mna share kazi zenu?
Wapo wengi tu, na kwa sasa hivi kwa sababu niko busy na mambo yangu, lakini hata hapo nyuma pia nilikuwa na share nao na pia naweza nikaendelea kushare nao. Wako wengi, kuna Tini White, kuna Mkojani, kuna Eliki, kuna wako wengi tu ambao bado tuko pamoja, lakini kwa sababu tuko katika ule ubizi wa kila mtu na kutengeneza kitu ambacho anakiona kitakuwa kizuri kwanza kwake. Na ukiangalia kwa hususan kama sasa hivi pia hata mimi ninahitaji kutengeneza kazi na wale wasanii ambao chipukizi. Kwa hiyo sometimes tunagawanya majukumu, kila mtu ajaribu kutengeneza vitu ambavyo vitakuwa vizuri na kuinua wengine, lakini inapohitajika pale ambapo tunahitajika kuwa pamoja, basi tunafanya vitu kama hivyo.
Okay. Nikikupa nafasi ya kumzungumzia marehemu Sharo kwa ulivyomfahamu tu, labda unamzungumziaje?
Kusema kweli, kwa kumzungumzia marehemu Sharo, kwanza Mungu amlaze mahali pema peponi. Kwa hiyo kwanza mimi naweza kusema alikuwa ni kijana wangu. Pia hata mimi nilikuwa nina mchango kwake katika kazi ambayo alikuwa anaifanya. Na ukiangalia hata vichekesho vingi wakati ule vituko show, zile clip nyingi nazo mimi nilikuwa naziandika na yeye anaziplay. Kwa hiyo ni mtu mmoja alikuwa ni msikivu, tunafanya kazi. Kwa hiyo binadamu tunakota mapungufu yanakuwepo yapo, lakini pia kwa sababu mimi ninakuwa na nia moja basi nafanya vile.
Okay. Ni kweli mlishai kuzinguana ama kugombana kwa namna moja ama nyingine wewe na marehemu Sharo?
Okay, marehemu Sharo ilishai kutokea lakini ina chanzo. Labda mimi niongee kitu kimoja. Hapa katikati kuna posting moja ambayo nimeiona ambayo nahisi labda itaweza kanifanya mimi nikabidi niongelee vizuri zaidi. Ilishatokea mimi na Sharo kuna vitu vitokea vile vitatu ambavyo sikuvielewa, lakini nikataka kuvipata vizuri zaidi. Sasa basi mimi naona labda kwa chimbuko hili hapa la kuniulizia Sharo, labda na mimi niongelee. Kuna clip moja ameposti Kitale hapa juzi kwamba anaongelea kwamba mimi nisha kumtolea Sharo panga na pia nisha kumwambia yeye analogwa na Sharo milionea. Kwa hilo kwanza mimi naona ni la uongo kwamba ameshindwa kuwa mkweli. Ameshindwa kuwa mkweli, ameshindwa kuweka wazi. Mimi ni mkimya sana, lakini ninapohitajika kuongea basi nitaongea. Nakumbuka ilikuwa 2011 mwezi wa 10 tarehe kitu kama 5 au 4 mida ya saa 3 usiku Uyole Mbeya.
Nilikuwa nimetoka katika tu furaha zangu za kawaida, baada ya kutoka katika kazi huwa tunatoka, tuna enjoy, tunarudi zetu kambini. Tulikuwa tuko kambini, tuko Aliliami pale. Kwa hiyo wakati mimi nimerudi kambini, kuna jambo lilitokea. Kuna wakati nilipokuwa natoka nje mida ya usiku, inabidi niongee hivyo. Kwanza Mungu amlaze mahali pema peponi Mheshimiwa baba yetu Mzee Majuto. Nilimkuta Mzee Majuto akiwa mlangoni usiku. Baada ya mzee kuniona alishtuka, lakini kuna kitu alikuwa anakifanya pale. Nikaona kuna kitu anakimwaga mwaga, nikamwambia mzee, ni kuna issue gani inaendelea? Kusema kweli mzee hakuficha. Mzee akaniambia bwana, mimi nimetumwa nimwage. Nikamwambia nini? Akaniambia kuna dawa namwaga. Nikamwambia dawa ya nini mzee? Hii bwana dawa imemwagwa hapa ili kwamba wewe hauhitajiki kuwepo kwa sababu unaonekana kwamba katika kampuni wewe unakuwa uko front sana. Nikamwambia kivipi wakati tunajenga nyumba moja kwani tunagombania fito? Nikamwambia je, ni nani ambaye naye anahusika katika swala hili zima? Mzee alisema ukweli na muongelea kwamba ni marehemu, lakini mimi napenda kuongea ukweli na ukweli siku zote unabaki daima. Na ushahidi ninao pia. Kwa mzee aliniambia kwamba siko peke yangu, tuko watatu. Nikamwambia je, na nani wengine wawili waliobaki? Akaambia yupo Kitale, yupo na Shalo, kwamba kuna vitu amevichukua Kyela.
Okay, hapo umesema ametumwa, si ndio? Kwa hiyo watatu ambao wameshiriki kumwaga hiyo dawa ni Majuto na nani na nani na nani.
Sasa walikuwa pamoja, lakini mmoja ndo amepewa jukumu la kufanya lile tendo, kwamba hao walikuwa ni watu watatu hapo, kwamba marehemu Majuto, marehemu Shalo, akiwepo na Kitale pia, kwa sababu mzee alisema wote wawili aliwataja. Mimi kusema kweli nilipaniki. Sasa ninakuja kwenye swala zima la kuonekana kwamba nilimtolea panga Shalo. Baada ya hapa kwanza mimi nilipata jazba, kusema kweli mimi ni binadamu, kwamba hata ungekuwa wewe unajisikiaje kwamba unapokuwa unahangaika kuhangaika kutengeneza kitu kizuri katika jamii kwa pamoja, alafu unasikia kwamba kuna watu wanakufanyia kitu ambacho sio kizuri. Mimi nilipaniki. Nakumbuka niliingia chumba ambacho analala Masai yule nyota mbovu. Niliingia pale, Masai alikuwa anaigiza Kimasai na alikuwa anapanga sime. Mimi nilimwambia naomba ile sime. Akaniambia Masele la nini usiku? Nikamwambia ni azime tu, kuna nataka nipigie picha. Nilimdanganya hivyo. Wakati nimechukua lile sime, niliingia chumba ambacho yupo Kitale, yupo na Shalo. Katika chumba hicho pia alikuwepo mdogo wangu ambaye ni kameramani Yoso, alikuwepo mule ndani. Mimi niliingia nikafunga mlango nikiwa na lile panga kwa jazba, nikawauliza wale wawili, ndugu zangu, ni kitu gani tunafanyana? Mna nia gani na mimi? Nimewakosea nini? Ama nini mnachokihitaji kwangu? Wakaniuliza kwa nini? Nikamwambia sikilizeni, mmemtuma nini Majuto? Na mlitoka wapi? Na hicho mlichokibeba mkampa amwage ili iweje? Nakumbuka walitulia, walikuwa wapole. Katika ile jazba mimi katika kuteta kelele kelele pale, nakumbuka kuna bosi wetu Aliliami naye pia alikuwepo, alitokea, nikanyang'anywa lile panga. Lakini sikuwa na nia kumpiga mtu, lakini kwa tuna jazba, lakini sikujua labda ingeweza kutokea au isitokee. Kwa hiyo kilichotokea pale nikaweka uwazi, nikamwambia bwana, nyinyi mmemtuma mzee na mlikuwa pamoja, mmetoka Kyela, kuna vitu mmekuwa navyo mkavimwaga pale ili vinizuru mimi. Je, tatizo ni nini? Kwa nini tunakuwa tunafanyana vitu ambavyo si sahihi wakati tunafanya kazi pamoja? Kwa hiyo kusema kweli nilipoongea vile walikuwa wapole. Nikamwambia mzee yuko tayari kwamba tunaweza tukaenda kwa pamoja, na amesema kwamba yeye afiche. Na walishindwa kumsogelea mzee. Hapo ndo mwanzo wa Kitale kutokuongea na Majuto. Hata Majuto alipofariki Kitale kwenda kumzika ndo ilikuwa biflau ilianzia hapo, kwa sababu tayari siri ilifichuka, mzee aliharibu ile siri. Kwa hiyo ilivyotokea vile ndo hapo nilipoonekana kwamba mimi nilimshikia Shalo panga. Sikumshikia Shalo panga, nilishika panga kwa wote wawili. Kama wananiloga au walikuwa wanataka kufanya vile, basi siuane tu ijulikane moja, kwa sababu nilikuwa nauliza kwamba inawezekana kuliko kuficha mkao mnatumana tumana, kwa sababu hamna siri. Na kithibitisho kilichotokea asubuhi, eneo lile lile lilikuwa limemwagwa ile zile dawa. Tulikuwa tuna mfanyakazi wetu pale alikuwa anapika chakula. Asubuhi ameamka akaa anafua mazingira yale. Nikamwambia mazingira si mazuri, kwa sababu jana niona kuna vitu vinafanyika. Haikupita muda dakika 45 yule dada alikuwa ameshikilia ndoo ikamdondoka. Yule dada pale pale akaenda chini. Yule dada akanaomba kioo. Tukashangaa mtu amedondoka chini anaomba kioo cha nini? Nakumbuka mwalimu alikaa pembeni akamwambia mzee kadondoka huyo, msaidie. Mzee alikaa mbali hatua kubwa. Kwamba jibu lilikuwa linatimia sasa. Majuto yupo anaona. Na siku hiyo tunahangaika kumsafirisha yule dada ambaye ndo alikuwa mpishi wetu. Na isitoshe ndugu zangu Wakiwa marehemu Majuto na Shalo na Kitale wakaondoka kwenda kufanya show. Yaani tuna msiba kambini na wenyewe wanaenda kufanya show. Kwa hiyo lile jambo ni ambalo lilikuwa wazi. Kwa hiyo sasa hapa nimesikia Kitale anaongea, oh, mimi nilimwambia kwamba Shalo alikuwa anamloga. Wapi nilikaa naye nikaongea naye? Wakati Shalo na Kitale nilikuwa ndo ni watu wawili ambao wako pair.
Okay. Pia kwenye hiyo interview ambayo alifanya Kitale alisema Masele anamchukia sana Sharo. Alikuwa anamchukia sana Sharo. Ulikuwa unamchukia before ya kuona hayo mambo ya madawa ama ulianza kumchukia baada ya kuona anakufanyia mambo ya kukuroga?
Sasa mimi na kitu kimoja huwa mimi na flash. Mimi baada ya kutokea niliamaliza na tukaendelea na kazi. Sikumchukia tena mtu kwa sababu mimi ni binadamu. Unajua mtu anaponitendea ubaya mimi huwa sitengenezi kwa sababu najua na umuhimu. Unajua siku zote ukiona una maadui wengi unajua una kitu. Kwa hiyo sasa vita zao wanapigana na kitu ambacho mimi Mungu kanipa. Mimi si boost, mimi sihangaiki. Sio kama wenyewe wanaokota vitu. Kwa sababu kuna nguvu za giza watu wanatumia. Mimi situmii nguvu za giza. Mimi naweza nikatulia hata miaka miwili. Masele ni Masele tu. Kwa hiyo wanapokuwa wanapiga mimi bora wapigane na maisha yao, wasipigane na binadamu ambaye naye anatafuta maisha yake. Kwa hiyo automatically hakuna siri. Mimi naweza kumwambia tu Kitale kama mdogo. Kitale mimi ni mdogo wangu kusema kweli. Ni mtoto mdogo. Hata movie ya kwanza ambayo mimi nilimbeba inaitwa Mbwembwe. Mimi ndo niliwekwa front katika cover. Kitale siku ya kwanza kucheza na mimi hakuamini kama anaanza kucheza na mimi. Kwamba akumbuke kwanza mimi anipe heshima yangu. Mimi huwa sinaga tatizo. Maisha ni sasa na gwaridi, ukisikia nyuma geuka mwisho na kuwa wa kwanza. Sisi ndo tunatengeneza barabara. Wengine wamekuja wamepita. Mnapopita heshimu barabara waliotengeneza watu wengine. Heshimu mtu kwa heshima ambayo anakuheshimu. Kwa hiyo mimi yule ni kijana, ni mdogo kwangu. Apambane na maisha yake. Asitafute kike kumuongelea Masele. Masele hana hata haja kuongea na Kitale. Kwanza mimi sidhani kama mimi na yeye tuna na issue naye mimi. Kwanza sioni chochote ambacho mimi labda tunaweza tukakaa tukabishana. Masele atabaki kuwa Masele, Kitale atabaki kuwa Kitale. Kwa hiyo katika maisha ajaribu kuangalia maisha yake, asijaribu kuniongelea mimi. Mimi ni mtu ambaye na nguvu za Mungu tu. Uchawi wangu uko kwa Mungu Mwenyezi ambaye alionipa kikipaji.
Sawa, kutoka issue ilivyofanyika mpaka sasa ni muda gani wewe na Kitale hamna story, hamuongei, hamsalimiani?
Mimi naweza kusema hatujakutana, lakini mimi nilikuwa sina bifu naye kwa sababu mimi naangalia maisha. Mimi nimeshakutana na maisha mengi sana. Lakini yeye ndio huwa sasa kama hivi naona juzi ameongelea swala kama hilo Masele. Kama Shalo ameshapumzika. Leo anamuongelea wa nini? Maskini ya Mungu, mtu ambaye tayari kaenda. Alibidi angalie maisha mengine. Kwa hiyo kusikia vile mimi nimeamua niweke wazi tu kwamba kikubwa zaidi wenyewe ndio walikuwa na nia hiyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi mpaka kuwepo leo ni uwezo wa Mungu, lakini wenyewe wakutaka mimi niwepo, kwamba watambue kwamba wenyewe ni binadamu.
Okay. Mara mwisho unaongea na Kitale, mliongea nini na mlikuwa mko wapi?
Mara mwisho mimi na Kitale tuliongea wakati huo tuko Mbeya, na baadaye akaondoka akaendelea na mipango yake mingine. Na baada ya vile kutokea lile jambo tuliendelea kuongelea, lakini yeye alimshtaki tu Majuto kwamba Majuto ndo mnafiki. Kwa hiyo mimi nilifurahi, lakini hapo ndo yeye hakuongea tena na mzee na hata kumzika kwenda. Kwa hiyo mimi nilifurahi kwa sababu mimi ni binadamu. Kwa hiyo tayari nilimaliza kinyongo changu kuambia ukweli. Unajua unapomwambia ukweli mtu ambaye anakutendea tofauti, basi inakuwa sumu imeisha. Kwa hiyo kama ana vingine anavyotaka kuvifanya atambue kwamba unayemfanyia yeye anaelewa.
Wewe ulihudhuria kwenye msiba wa Sharo wakati alipofariki?
Msiba wa Shalo kusema kweli mimi sikuhudhuria. Na ilikuwa si makusudi yangu. Shalo nafariki kwa sababu ni ghafla. Ajali huwa hakuna mtu ambaye anapanga, kwa sababu Shalo akufa kwamba labda alikuwa mgonjwa. Shalo imetokea ajali ghafla. Shalo anapata ajali, mimi niko Nairobi na mimi niko kwenye show na niko kwenye mkataba wa watu. Lakini tulituma salamu kwamba tuko mbali, lakini wenzetu walituwakilisha.
Kwenye msiba wa Majuto ulitokea?
Nilikuwepo.
Na sababu ya Kitale kutokufika kwenye msiba wa Majuto ni hiyo ambayo baada ya kushtukiwa Majuto anamwaga dawa, Kitale akamshutumu hivyo, ndio sababu ikawa ya kutokuhudhuria kwenye msiba.
Walipinga kabisa kwamba mimi sitakuzika na wewe usinizike. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo hata kwenye msiba kwenda. Kwa hiyo tayari naamini kwamba katika ushirikiano wao wa mambo yao, nahisi kwamba kuna mvunjiko wa siri uliharibika pale.
Sawa. Baada ya kutokea hizo issue zote, labda uliwahi kukutana na watu labda wakakushawishi ama ukaenda na wewe labda kwa mtaalamu kivyako kujiangalia kwamba inawezekana walishakuzuru? Kama uliwahi kufika, majibu yalikuwaje huko?
Mimi sina haja kwa sababu mimi simtegemei binadamu. Kwa sababu hata sanaa yangu mimi sikuipata kwa binadamu. Hii ni automatically Mungu kanipa. Kwa hiyo kikubwa zaidi mganga wangu ni Mungu tu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kila ninachofanya uganga wangu ni juhudi zangu mwenyewe.
Na juhudi zangu mwenyewe na Mungu ndo anaongezea baraka kwangu. Kwa hiyo mimi sioni kwamba nikahangaika nikaenda kwa mganga akaniongezea vitu, kwa sababu hata umaarufu wangu sikupata kwa mganga, kwa hiyo haina haja. Lakini kuna watu ambao unapata kule utabidi wasujudu. Kuna watu wanaenda kwao, kuna mila wanazifanya. Mimi sifanyi hizo mila. Kuna watu wanaenda kila siku wanaliniu. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kama mtu anapenda mambo, mimi simkatazi, aendelee kuyafanya ili amsaidie yeye. Lakini usifanye vitu kwa kujisaidia wewe, kwa kumtumia mtu na kumzuru mtu, hiyo ni tatizo kubwa.
Okay, interview ambayo alifanya Kitale na alizungumza kwamba ulimshikia panga Sharo na unamchukia sana, ni interview ambayo imefanywa sasa hivi ni kama ina mwaka mmoja. Kipindi chote hiki ulikuwa haukuona ile interview ama uliamua tu kukaa kimya, na nini ambacho kimekusukuma leo kaamua uiongelee?
Kuna ya kwanza ambayo alifanya miradi yayo, lakini kuna hii ya pili nimeiona pia. Hii nyingine ni mpya. Ile ya kwanza miradi yao nilinyamaza, sikuongea chochote. Lakini kuna posting hapa mpya nimeiona. Lakini imerudiwa tena. Sasa imerudiwa kwa tofauti. Kwamba anasema mimi nilimwambia kwamba Sharo alikuwa anamloga. Sasa wapi na wapi? Mimi Sharo tunakaa naye wapi aniambie anamloga, wakati Sharo na Kitale ndo ni watu pea wako pamoja. Kwa hiyo ndio maana nikaongelea kwamba maneno yaliyopita. Yaani ninachokiongelea sasa hivi mimi sihitaji hata mambo yaongelewe. Mimi sikutaka tena ubaya walionifanyia niongelee. Nimeamua kuongea kwa sababu naona tunarudi nyuma. Kwa hiyo nahisi kwamba walikuwa wanataka niongee labda ukweli kwamba mbaya ni nani. Na kama mwenyewe Kitale alipo anatambua, kama ni binadamu ana akili, anajua kweli Masele nilimkosea na nilifanya ile jambo.
Sasa before ya wewe kushtuka kama wanamwaga dawa, kipindi ambacho labda ushikaji wenu bado upo, alishawahi kukushauri labda tuende kwa mganga hata kusafisha nyota zetu ili tuzidi kung'aa?
Hawezi kunishauri kwa sababu hata mimi mwenyewe alikuwa anaangalia ni mtu ambaye sifagilii vitu kama hivyo. Hawezi kuongea kunishauri vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi huwa ni tunafanya kazi, tukimaliza kazi kila mtu anaendelea na taratibu zake. Kwa hiyo hajawahi kunishauri na wala sishauriki katika haya mambo.
Okay, nikikupa nafasi ya kuzungumza chochote kuhusiana na Kitale this time, pengine akiwa anafuatilia mahojiano yetu, una kipi cha kumwambia ama cha kumshauri kuhusiana na hayo maneno ambayo amekuwa akiyaongea?
Mimi labda kumshauri, naamini kama ananiangalia, kikubwa zaidi mdogo wangu, jaribu kuangalia maisha yako. Jaribu kupanga mipango ambayo wewe unaona itakufaa katika maisha yako na maendeleo yako. Jitahidi kuondoa vibifu vidogo vidogo visivyokuwa na msingi. Huo ni utoto. Wewe ushakuwa mkubwa. Kama unaweza kuwamiliki watu na mkatengeneza kazi, basi endelea kuwamiliki na kufanya nao kazi. Mimi si mtu wa kukaa na ukaniongelea. Mimi na maisha yangu nafanya ya kwangu. Na naamini kabisa Kitale mimi sijawahi kukudisi na wala sijawahi kukufuata na sijawahi kukugusagusa, lakini ninachoongea naamini unakumbuka nilikufuata kweli. Na nilikwambia na Majuto aliniambia siongee uongo, kama naamini moyoni mwako ninachokiongea naamini unajua ni kweli. Kwa hiyo kikubwa zaidi tu jaribu kuangalia maisha mengine, jaribu kuachana na Masele, pigana tujenge tasnia yetu iende vizuri. Vimaneno maneno hivi viache. Kuna dada zetu wapo wanaweza kaongea vitu kama hivi. Kwa hiyo tuachane hivyo habari. Tufanye mambo mengine. Sina bifu naye, sina swala naye, lakini namwambia tu kwa sababu nachoka sasa, kwa sababu sipendi kusivisikia vitu ambavyo nikaa nimenyamaza. Kwa hiyo kama kuna kitu aongee, aseme, mimi nitasikia. Hata mimi kuna vitu vingine nitaongea, nitamueleza. Na kama inawezekana siku tukae pamoja basi, tuongee ili tuonyeshe nani labda ana tatizo.
Na ushawahi kukaa labda na wasanii wenzako wengine wa pembeni wakawa wanalalamika kuhusiana na tabia za Kitale, labda anawasema hivi, anawasema hivi?
Wapo, mimi nishasikia, lakini huwa nanyamaza.
Labda ulomsikia alikuwa analalamika vipi kuhusiana na Kitale?
Siwezi kuongelea kwa sababu napenda mwenyewe mtu aongelee live, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuwa labda hakutaka kuongea. Lakini naamini kuna wapo wanaweza wakataka kuongea, wapo wanaweza kaongea, lakini nahisi kama ni Masele tu na nakuwa naamua leo kuongelea haya. Kuna wengi wanaongelea lakini wanashindwa kuongea. Lakini kikubwa zaidi tu naamini kuna wengine wanaweza kuwa wapo. Kwa hiyo kikubwa zaidi tu mimi sipendi tu tuishi kwa maneno maneno. Hata mimi nadhani maisha yangu mimi si mtu wa kuongea, si mtu wa kumdisi mtu. Bado maisha yangu yananidai, kwa hiyo nahangaika na maisha yangu. Siwezi kuhangaika na maisha ya mwenzangu. Kwa hiyo kikubwa tu tuachane na vitu vidogo vidogo vya maneno maneno visivyokuwa na msingi.
Sawa, tumalizie na project zako, kazi zako, kuzungumza pia na mashabiki. Cha mwisho unazungumza nini?
Mimi mashabiki zangu napenda tu kuambia kwamba wawe watulivu. Vitu vingine waachane navyo, waangalie kazi, waangalie kazi zinazokuja, waangalie nini wanachokifanya Masele. Kikubwa mimi ni kuwafurahisha watu. Kama Mungu alinipa kipaji hiki basi lazima nikitendee haki, kwa sababu kesho nitakuulizwa maswali kwamba kama Mungu alinipa kipaji kwa nini sikitumie vizuri? Kwa hiyo kikubwa ni kufanya kitu bora, kufanya kitu kizuri. Huo ndio uchawi ambao unaweza kutufanya sisi tuendelee. Mimi naamini kwamba uchawi mzuri ni kwamba mwenzako anapokuwa anapata na wewe unahangaika jinsi gani ya kufanya mafanikio yawe mazuri kama mwenzako. Huo ndio uchawi mzuri wa maendeleo. Tusitengeze mchawi wa maneno ambao usiokuwa na maana, usiokuwa na msingi. Kwa hiyo kikubwa zaidi tufanye kazi, mambo mengine ya.